Mtoto.
Maambukizi ya virusi vya ukimwi kunradhi mtazamaji, maambukizi ya virusi vya ukimwi limesalia kuwa janga katika kaunti za Pwani, huku Taita ikiwa na asilimia 3.1 ya maambukizi nyuma ya kaunti ya Mombasa yenye asilimia 4.8. Aidha, Taita Taveta imeweka mikakati ya kudhibiti maambukizi ya ukimwi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Kulingana na ripoti ya Baraza la Kitaifa la Kupambana na Ukimwi, vijana kati ya umri wa miaka 15 na 22 Taita Taveta ndio wako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi.
Lakini sasa tunaona ile inachangia kuongeza usambazaji wa maambukizi mapya ni kutoka miaka 15 hadi 24, na hao ambao wako chini ya 18 hao ni watoto wadogo kulingana na sisi.
It is very sad nikisikia ati Taita Taveta County ndio ni number 2 kwa Coast Region in terms of HIV infections and TB. So nyinyi wa Taita, nyinyi community ya Taita, tafadhalini, we have to work together. Lazima tuta improve outcomes ya hii county kwa sababu tunajua the future of this county is the youth. Na kama youth ndio wako na infections mingi, then we don't have a future as a county.
Tatizo la unyanyapaa na kutowajibika kwa wazazi kwa watoto wao ndio masuala ambayo yametajwa kuchangia pakubwa maambukizi hayo.
Nilikaa kwa mama mwenye ambaye pia sikuwa nimewahi mweleza hali yangu. Kwa hivyo nilikaa miaka 3 bila kutumia dawa na sikuweza kuambia mtu yoyote ambaye kile kilikuwa kinanisibu, maanake nilikuwa na stigma.
Sasa unatupa vidonge na unakuta ya kwamba wewe ukifa yule pastor atabaki akiendelea. So mimi nataka nitoe onyo kali niseme ya kwamba wachungaji wenzangu, ikiwa kabisa utaombea mtu, hakikisha ya kwamba ameenda ametestiwa, ikitestiwa na daktari, ipitie hiyo ripoti kwa waziri, basi anaweza kuashishwa mandawa, maana Mungu ametenda muujiza. Simseme ya.
Na tuweze kusisitiza maadili mema na tuweze kuelewa kwamba ukosefu wa pesa si jambo limeanza na hiki kizazi. Hilo jambo limekuweko vizazi na vizazi. Kwa hivyo tusiingie kwa mitego kwa ajili ya kusema kwamba ni pesa tunatafuta.
We are very thankful because this is a one-stop. It can see TB patients, it can give patients with is more private because most people know they don't want to be associated with this disease. And yet, this disease, if it is taken care of, actually, it's something which you can stay for years and years.
Ni wajibu wa washikadau wote kushirikiana kudhibiti maambukizi haya, huku viwango vya maambukizi vikiwa asilimia 4.8 Mombasa, asilimia 3.1 Taita Taveta, asilimia 2.8 Kilifi na Kwale, asilimia 2 Lamu na asilimia 0.9 Tana River. Hezron Kimari, KTN News, Voi, Taita Taveta.
Na mtazamaji, taarifa hiyo.